Kwanza nashukuru kwa kunipa pole ndugu mwandishi, naamini kusema kweli na maumivu hapa nilipo paka pua naongea hivi sio kwa kupenda, nilipata paka mafua hapa nilipo. Yaani naumwa, matokeo mabaya kabisa kwangu.
Asali naisikiaga ni ndo dawa ya mafua, inakuwaje sasa baada ya kupata asali ya Tabora unapata mafua?
Asali ni dawa, ila mimi naamini kwangu haijanipendeza. Kama ingekuwa imenipenda mimi naamini ningepona ya mafua. Kikubwa mpaka Yanga itulie, mimi naamini nitapona. Sio asali. Asali mimi naamini ingekuwa dawa ya kuniponesha mimi, nishapona muda mrefu sana. Sawa. Ila na maumivu, kwa nini Yanga haijakaa vizuri? Ukiniuliza swali hilo ndugu mwandishi, naamini hata mimi nitakujibu vizuri kabisa. Sio asali kusema kwangu mimi itanitibu dawa. Hainitibu kifua wala mafua wala kichwa wala tumbo wala miguu. Ila kikubwa Yanga kama itakaa itasimama katika mfumo wake mzuri, viongozi wataweka mipango sawa, mimi naamini mafua yatapona. Hata ukijikuta kesho kama leo viongozi watamaliza mambo yao, kesho unaweza ukanikuta mzima ndugu mwandishi.
Kwa nini unahisi kuna changamoto sehemu gani kwenye uongozi wa Yanga?
Changamoto naweza kusema zipo au hazipo. Wanasema katika familia siku zote haikosi dosari. Sawa. Na kama changamoto zipo, uongozi naona naamini unajua au unaweza ukafuatilia. Sisi washabiki, sawa, sisi ni watu wa mwisho. Ni watu wa kuambiwa mwishoni kabisa. Ila sisi washabiki tunaumia sana kutokana mechi kama ile. Mimi nimetoka Chamazi nimerudi nyumbani nimefika saa 4 usiku. Sawa? Kusema kweli nimefika nyumbani watoto wangu wananizomea, mimi nimeumia. Tarajio tumepoteza kwa Azam, Tabora tunaenda kushinda. Sasa wale rafiki yangu wagema asali wale ambayo wanauza asali katika barabara kweli waje kutusumbua sisi Yanga Africa. Yanga Africa timu kubwa. Yanga Africa klabu kwa Tanzania hapa hakuna. Sawa? Ukitaja klabu kubwa Tanzania, kwanza umetaja Yanga Africa, kwanza imeshinda michezo mingi, imefunga timu zote za Tanzania nyingi, imechukua vikombe mara nyingi. Hawa makolo hawa nao tumewafundisha mpira sisi wenyewe. Sasa leo unakuja kufungwa na hawa rafiki yangu wagema asali, mama anapata pointi ya kuingia paka studio kwenda kuhojiwa. Kusema kweli sasa imetuumiza sana wana Yanga. Na sisi tumeumia, tumeumia, tumeumia. Ila mimi namshauri msemaji wa Tabora United akaye akijua alipochokoza sipo, ila alipo Yanga ipo.
Anatamba sana Christina Mwagala sasa hivi huko mtaani kama yeye tu.
Na ndio maana nikasemaje, alipochokoza sipo, alipo Yanga ipo. Lazima hichi kilichotokea naamini atakuja kukiona, majibu yake yatakuwa ya karasi. Amini kama ataenda kula ugali hata na familia yake nyumbani.